Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika kituo chetu cha habari cha Dstunna Media. Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC mzunguko wa tatu ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Azam Complex uliopo jijini Dar es Salaam ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Namungo, ambapo mchezo huu tumeona ni miongoni mwa michezo bora ambayo imewahi kuchezwa katika ligi kuu ya NBC, kwa sababu timu hizi mbili Yanga Sports Club na Namungo wameweza kutupa moja ya mechi dume na moja ya mechi safi sana. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mwanafamilia wa Yanga umeweza kuyapokea matokeo ya Yanga siku ya leo dhidi ya Namungo, hebu bonyeza like katika video hii, alafu tuambie kwa upande wako, je, ni mchezaji gani ambaye ameweza kukukosha katika mchezo huu wa Yanga Sports Club dhidi ya Namungo? Fahamu katika kipindi cha kwanza Yanga Sports Club waliweza kutengeneza nafasi nyingi, lakini hawakuweza kupata bao, huku Namungo wakionekana kuwa vizuri katika uzuiaji. Lakini katika kipindi cha pili tunashuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club waliweza kutengeneza nafasi nyingi, huku Namungo nao pia wakitengeneza nafasi nyingi, lakini hawakuweza kupata bao lolote kwa Yanga Sports Club. Na ndipo kocha Gamondi alipofanya mabadiliko katika dakika 69 na kumwingiza Mudathir Yahya, basi akaenda kuchukua nafasi ya Pacome Zouzoua. Basi tunaona sabu hii ikaweza kuwapa matokeo klabu ya soka Yanga Sports Club, kwa sababu katika kipindi cha pili dakika 88 klabu ya soka Yanga Sports Club waliweza kufanya moja ya shambulizi la hatari na shambulizi hizo likaweza kuzaa goli kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo tunashuhudia Yanga waliweza kujiandikia bao la kwanza katika dakika 87 kupitia kwa mchezaji Mudathir Yahya. Basi ni mara baada ya beki wa kulia ya Otoula kuweza kutengeneza nafasi na beki huyu akaweza kuscore bao safi, bao ambalo limeweza kuwafanya Yanga Sports Club kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Namungo Football Club.